KTN News.
Sadakta, shukran mwenzangu Clement Masombo kwa taarifa hiyo. Na kwingineko, mama mmoja wa umri wa makamo anauguza jeraha baada ya kupigwa risasi na afisa wa polisi alipokuwa wakikabiliana na magenge ya wahalifu yaliyokuwa yakipigana katika eneo la New Canaan huko Nakuru. Alice Wanjiku alipigwa risasi tumboni na ikatokea upande wa pili dakika chache tu baada ya kijana mmoja kuuawa katika mapigano ya magenge. Wakazi wa eneo hilo wamelaumu maafisa wa usalama wa Nakuru Mashariki, ambapo magenge yanadaiwa kupanga shughuli zake kabla ya kutekeleza maeneo hayo ama kutekeleza kwenye maeneo mengine. Ken Gashuhi anaarifu zaidi.
Alice Wanjiku ndiye mwathiriwa wa hivi karibuni wa mapigano ya magenge ya uhalifu kutoka Nakuru Mashariki ambayo yamewanyima amani wakazi wa eneo la New Canaan, eneo bunge jirani la Gilgil. Wanjiku alipigwa na risasi tumboni polisi walipokuwa wakiwatawanya magenge yaliyokuwa yakikabiliana.
Si unajua hapo sasa ni kila mtu aokoe maisha yake, tukitoroka tukiokoa watoto. Hapo ndo nilisikia kama kitu imenishika hapa, nikaona huyu askari amesimama hapo, huyu mwenye alinishoot. Hapo ndo nilimfunulia nguo juu, hapo nilianza kusikia ka uchungu, nikafanya hivi sweta, nikaona damu.
Wanjiku anaeleza kuwa askari aliyemfiatulia risasi hakuonyesha majuto na badala yake alimkejeli.
Hapo ndio aliniambia enda kwa nyumba ulale, ama utashutiwa tena, enda kwa nyumba ulale.
Nilienda hapo nikamwambia inspector, umepiga bibi yangu risasi. Akani kinye kinaniuma sana mpaka saa hizi. Aliniuliza swali, je, kwani hajakufa?
Mwathiriwa alifikishwa kwenye zahanati hii na kupokea matibabu, maafisa wa polisi wakifika baadaye kumhoji kuhusu tukio hilo.
Daktari akaniangalia akasema ati nilishutiwa na ikatokea pande ingine, niligongwa tu hivyo nikiwa shughuli zangu, mi haki tu nitendeke.
Joseph Kuria, mwenyekiti wa mtaa huu, ameeleza kuwa genge moja kutoka eneo bunge la Nakuru Mashariki liliwasili hapa kulipiza kisasi baada ya mmoja wao kuuawa.
Mwenye aliuliwa ameuliwa katika karibu na kanisa ya Deliverance hapa, na ni vile mzozo walizozana vijana wenyewe kwa wenyewe. Watu ya Fredi walikuja wakasema ni kijana ni yao.
Wakazi hawa wamelaumu vyombo vya usalama katika eneo bunge la Nakuru Mashariki, wakisema mitaa yake ikiwemo Bondeni na Free Area inatumika pakubwa na magenge hayo kupanga uhalifu na usambazaji wa madawa ya kulevya.
Hao wanazuzania mambo ya hizi mihadarati zao ambazo wanauza nini, hiyo ndio the real cause ni hiyo.
Kamanda wa polisi kaunti ndogo ya Gilgil Winston Mwakio amethibitisha kuwa ripoti kuhusu tukio hilo imetolewa na washukiwa wawili kukamatwa katika operesheni inayoendelea. Hata hivyo, anasema bado hawajathibitisha iwapo jeraha la Wanjiku lilitokana na risasi au kifaa tofauti. Ken Gashuhi, KTN News.
Na maandalizi ya sherehe za sikukuu ya Mashujaa katika kaunti ya Kwale yametamatika huku polisi wakiendelea.